Tukiwa nje kabisa ambapo tuna Yes, karibu tena kwenye dimba la Benjamin Mkapa na ambapo tunaenda kushuhudia mchezo unaenda kuwakutanisha Simba dhidi ya RS Berkane. Ni mchezo wa kimataifa huu, na hapa tunakutana na mwananchi ambaye amejitokeza kwenda sijui ni kutoa sapoti ama ni nini haswa, lakini kwanza habari yako aise?
Habari salama, namshukuru Mungu. Leo ni siku nzuri ya Tanzania inacheza na Morocco.
Sio Simba na RS Berkane.
Sio Simba, mimi ukiniambia Simba unanichanganya. Tanzania inacheza na Morocco. Kwa leo inabidi leo Morocco afungwe goli moja. Tanzania lazima mfunge Morocco. Sasa nikuulize swali. Mfano kama vita tunapigana Tanzania na Morocco. Serikali ya Tanzania ikakupa bunduki, utapiga Morocco au utapiga Tanzania? Wewe kama wewe.
Wewe kama wewe unapiga wapi?
Lazima niwapige Morocco.
Ndio.
Nakuja sasa. Ila tukirudi hapa ndani, Simba itatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Wallahi wa billahi na hapa Simba itatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu hapa ndani. Kombe la FA tunachukua sisi Yanga.
Ndio.
Pesa za ligi tunachukua. Hata aje nani, hata tuweke kikombe cha mwanamke tunabeba. Yanga ya mwaka huu sio danganya toto ndugu. Yanga ya mwaka huu sio danganya toto, ila Yanga ya mwaka nyuma kidogo tulikuwa kidogo hatupo sawa. Lakini Yanga ya mwaka huu Simba itatuambia ni kwa nini mwanaume akiwa anamtongoza mwanamke sharobaro simu ya nani batani aitoe mfukoni. Simba atatueleza. Simba atatueleza mwaka huu Dar es Salaam barabara gani kuu kati ya Nyerere Road na Mandela Road.
Atatueleza.
Atatueleza kwa mtaani huko. Lakini leo ni mechi ya kimataifa. Kwa hiyo wana Yanga wote jitokezeni, njoo tumshangilie Tanzania leo anacheza.
Namna ingependeza kabisa ungekuwa na uzi kabisa hapa wa Simba ili kuakisi kile ambacho unaenda kukianikiza siku ya leo, kwa kuwa upo upande wa Simba ambaye anapeperusha bendera ya taifa siku ya leo.
Hapana, hata ukiangalia bendera pale hakuna bendera ya Simba, kuna bendera ya Tanzania. Wewe ukiniambia Simba unanichanganya, sema Tanzania leo inacheza.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Simba ndiyo timu pekee inayowakilisha taifa kimataifa, na tukubaliane kwamba Simba ndiyo timu ya Watanzania wote, kwa maana hata Yanga nao mnakiri hilo.
Tunakubali ya nyuma, mambo ya nyuma tulikuwa tuko sawa. Ndio maana nakwambia hivi, Simba nyuma imefanya vizuri, siwezi kukataa. Nyuma huko. Lakini mwaka huu Yanga sio danganya toto. Nataka nikwambie kitu. Simba kama Simba ana rekodi ya kuingia klabu bingwa kwenye makundi, sio kama nisoma kushuka shirikisha akacheza robo finali. Lakini Simba ana rekodi ya kuchukua kikombe cha klabu bingwa na kuchukua kikombe cha shirikishi. Hiyo rekodi ana. Mo anapigana achukue hivyo vikombe, hawezi kuchukua. Ila sasa sisi Yanga mwaka huu, kwa kuwa kutangulia sio kufika. Sisi mwaka huu kwa kuwa Yanga sio danganya toto, mwaka huu sisi Yanga wallahi tunaenda kuchukua vikombe vya klabu bingwa wala tushuki shirikishi. Hivi Mayele unamjua wewe? Mayele unamjua vizuri? Unamjua Feitoto?
Mzee wa kutetema.
Au nikupe staili yake?
Tupe kidogo.
Staili Mayele ipigwe hivi. Staili Mayele anakaza jicho hivi. Yeye ken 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 ken. Ken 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 wanajeshi.
Unakaza kidogo. Na pengine siku hii ya leo mchezaji gani kutoka upande wa mtani ambaye huwa unatazamia mara zote unapokuja viwanjani kwenye mechi za Simba umuone na huwa anakukosha kweli kweli anapokuwa uwanjani?
Kwa upande wa Simba. Simba wana miguu. Simba wamesajili mpaka milioni sui ngapi. Simba ni timu inacheza, siwezi kukataa. Simba ni timu inacheza, maana hapa akitoka Yanga na kuja Simba. Sasa nataka niseme hivi.
Sio akitoka Simba na kuja Yanga. Kwa maana Simba ndio yupo kimataifa na tumekubali kwamba yeye ndo anatuwekea bendera ya taifa uwanjani.
Simba Yanga tangu 35 iko hapa Tanzania. 36 ndo akaja nani? Kwanza sisi Yanga tuna rekodi ya kucheza peku, na maana sisi ni wanaume au ameanza na jezi na viatu 36. Sisi Yanga mwaka huu tunaenda klabu bingwa, tunachukua ligi, tunachukua vikombe, tunarudi. Ila leo kama leo Tanzania anashinda goli moja. Hii ni mechi ya kimataifa, naombeni wote wana Yanga njooni leo tumpigie makofi Tanzania, lazima atashinda. Ila tukirudi hapa ndani Simba atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu.
Leo tunakubali kwamba
Yeah.
Leo tunakubali kwamba Simba anaenda kupeperusha vyema bendera ya taifa.
Sio Simba, Tanzania leo anashinda.
Tanzania
leo anamshinda Morocco.
Ngapi?
Goli moja. Wanakuwa na pointi 7.
Nigeria anakuja anafungwa na Tanzania pointi 10, Tanzania tunafuse tunaenda mbele. Na ndio mwaka wao wa mwisho, mwaka unaokuja sisi Yanga.
Na unaiombea Simba ifanye vyema ili aweze kukubeba tena kimataifa.
Sikiliza, ndio sio Yanga, subiri, Simba alitubeba. Ila Simba alitubebea hapa. Na ni mambo ya nyuma. Ila huku mbele Simba sisi tunambebea huku. Mwaka huu sisi tunaenda klabu bingwa kumnyang'anya sui nani ana kikombe sui na Al Ahly, tunamnyang'anya kikombe mwaka huu.
Kabisa. Na ikiwa kwa usajili huu mliweza kukwama hatua za mwanzo kabisa.
Ipo ndugu yangu, kikosi cha Yanga cha mwaka huu si danganya toto. Kikosi cha Yanga cha mwaka huu kifananishe na Al Madrid, sio nikwambia timu gani kubwa.
Lakini si ndio hicho hicho ambacho kilikukwamisha kwenye michuano ya kimataifa hatua za awali kabisa
Kikombe gani?
cha kimataifa
Hiyo kombe la Mapinduzi ndo la mwisho. Vikombe hivi tunavichukua sisi.
kabisa.
Yeah.
Yanga pengine unaifananisha timu gani ambayo labda unaona kwa soka ambayo unacheza sasa hivi inaweza ikawa level moja na Yanga
Kwa duniani.
kabisa?
Duniani Arsenal.
Ndio Yanga hii
Ndo Yanga hii. Simba mfananishe na Mtibwa.
bwana. Hao mashabiki na huyo ni mtani bwana siku ya leo. Kwa nini Simba ifananishwe na Mtibwa? Dunia nzima ifananishwe na Mtibwa
Tuna wachezaji, kuna Mayele, kuna Ucho, kuna Fei. Sasa hao ni watu gani?
au wanacheza kokote duniani?
Ila Simba ya nyuma, Simba ya nyuma hata Manara sha kusema ongelea level za juu, ila ya sasa hivi imeshuka. Sasa hivi hamna kitu.
Lakini ndio ambao unaitazamia iweze kukupambania kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio maana nikasema hivi. Kwanza nikirudi nyuma, naweza nikasema Mo kafanya kazi kubwa, kaleta changamoto kwenye mipira, ana rekodi ya kumsajili mchezaji pesa kubwa ambaye ndo Morrison, na akamuuza mchezaji bilioni hizi. Kwa hiyo katupa changamoto sisi huku timu zote za Tanzania, lakini ndo mwisho wake. Ila huku mbele JSM moja kwa moja mpaka juu tunachukua kikombe cha klabu bingwa. Hizi sisi hatuna shida na hivi vikombe tunavichukua kirahisi. Tunakuja kuchukua vya klabu bingwa sisi.
Bwana, shukrani ese. Kwa kumalizia, una nini cha kumueleza mtani kuelekea mchezo wa leo?
Mtani namwambia hivi, washabiki wote wa Simba nunueni magodoro ya JSM yana hata kunguni mkalalie ili mpe pointi. Na sisi washabiki wa Yanga tununue vinywaji vya Mo ili tumpe pesa hawa wanani wawili hawa.